Uzi huo huo, mtazamaji, upo uwezekano mkubwa kwamba taifa hili litakuwa na kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba hivi karibuni. Hii ni baada ya mabunge 22 ya kaunti kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Hii inamaanisha kwamba hitaji la kikatiba kwamba mswada huo uidhinishwe na zaidi ya mabunge 24 ya kaunti kabla ya kuwasilishwa kwa bunge la taifa na kisha kufanyiwa kura ya maamuzi limetimizwa.
Jumanne tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2021 imeingia kwenye kumbukumbu za historia ya taifa hili. Hii ni baada ya mabunge 23 ya kaunti kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 na hivyo kutoa fursa ya kura ya maamuzi. Katika kaunti ya Narok, mswada huo ulipitishwa kwa kauli moja baada ya mjadala wa saa 2 ambapo wawakilishi wadi waliunga mkono wakisema utafanikisha kuzinduliwa kwa hazina ya ustawi wa wadi.
There are many issues that are in the document, actually, which are positive, not only to the assembly, but to the larger public.
There is nobody who has been bribed. These people voted because of the content, what is good for this county and what is good for the country.
Katika kaunti ya Murang'a, wawakilishi wadi wote 53 waliunga mkono mswada huo wakati wa mjadala uliohudhuriwa na gavana Mwangi wa Iria.
It was the most attended session actually for the last 8 years or so. And out of the 53, there was not a single voice of no.
Hata hivyo, sarakasi ilijiri katika bunge la kaunti ya Nyandarua, wawakilishi wadi nusra warushiane makonde kufuatia uamuzi wa mahakama wa kudumisha kung'atuliwa kwa spika Ndegwa Wahome. Waziri wa maji Sicily Kariuki na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia waliungana na sherehe za kuidhinisha mswada huo na wawakilishi wote 37.
The overall policy and constitutional objectives of the amendments which you have graciously approved today will give unity to this country by addressing issues of inclusivity to curtail election violence and doing away with the winner takes it all mechanism and mentality.
Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Kitui ambapo wawakilishi wote 54 waliunga mkono mswada huo.
Goods as benefits for everyone, be it youth, be it the women, be it all people with a disability, and more so, even to the county assemblies.
Katika bunge la kaunti ya Garissa, usalama uliimarishwa kufuatia hofu kwamba kulikuwa na njama ya kuvuruga mjadala huo. Hata hivyo, kikao hicho kiliendelea bila bugdha na wawakilishi wadi kupitisha mswada huo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.